Tumefuata maelekezo tu mwalimu ambaye alituambia tufanye hichi, kwa hiyo tumefanya, ndio maana tukapata matokeo.
Hii mechi ulikuwa unaitaka sana, hata baada ya mchezo kuisha ulikuwa ukishangilia. Watu walikuwa wanalimisi lile zagala, hatukuliona leo au mpaka tushinde.
Mechi sio kama nilikuwa naitaka. Mimi mechi zote nacheza nazitaka, sio hii tu. Mechi zote kama unanifuatilia mimi nacheza kwa kujitoa ili kuipambania timu yangu, sio kitu kingine chochote.
Kuna kitu cha ziada ambacho mlizungumza na benchi la ufundi kuelekea mechi hii Dar Derby?
Hapana. Sisi kama wachezaji tunajua zinapokutana timu kubwa kwa timu kubwa inakuwa mechi nzuri sana. Kwa hiyo kama wachezaji tumekaa, tumesema leo tupambane ili kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Unarudi nyumbani, mwalimu aliwaambia nini katika kumaliza hafu ya pili?
Mwalimu anatuambia tutulize akili, tutulize akili. Ili tukiendelea kutumia makosa ambayo wanafanya tuweze kupata goli la pili. Lakini Mwenyezi Mungu atujalia goli moja, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Kabla ya mchezo pressure ilikuwaje? Baada ya kumalizika
Mchezo ulikuwa pressure ilikuwa kubwa. Pressure ilikuwa kubwa.
kwa nini?
Kwa sababu Yanga amekuja kutaka matokeo na sisi tumekuja kutaka matokeo. Kwa hiyo tulikuwa tuna kama Yanga